Yes, wanakuambia wenyewe kitu pekee ambacho unaweza kukifanya kwa mama kama sehemu ya kuona anapata furaha basi ni mambo matatu. Moja, hakikisha mama yako anafurahi. Ukiwa kama mtoto una uwezo wa kumjengea nyumba, basi mjengee mama yako nyumba, mstiri kwa namna ambavyo unaweza, hata kama kikawa ni kibanda cha 100,000 ama 200,000, basi hakikisha mama yako anastirika kwa namna moja ama nyingine. Lakini pili, hakikisha mama yako anapata mahitaji yake ya msingi kwa maana ya chakula, na of course ni moja kati ya vitu vizuri ambavyo, moja kati ya vitu muhimu ambavyo kama mtoto unapaswa kuvifanya ni kuhakikisha mama yako halali na njaa. Hakikisha mama yako halali na njaa, anakula vizuri na anapumzika vizuri. Lakini kitu kingine ambacho pia unapaswa kuhakikisha kama mtoto kwa mzazi ni kwamba hakikisha mama yako anakuwa na afya njema, kwa maana wakati wote ambao mama yako anaishi katika mgongo wa ardhi, kama amekuzaa na unaweza kumhudumia, basi hakikisha mama yako unamgharamia kwa kiasi chochote cha fedha, yani kwa namna yoyote ile ambayo unaweza kufanya kwa ajili yake, basi hakikisha unafanya, kwa sababu tunatambua ya kwamba we live once, tunaishi mara moja, na katika mgongo wa ardhi wazazi ndio tunasema ndio Mungu wa pili ya hapa duniani, yani tunaishi kutokana na uwezo wao, na sisi si lolote si chochote kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo basi tunapopata nafasi ya kuweza kuwasaidia wazazi, basi tunatakiwa tufanye hivyo kwa moyo wote, kwa moyo wetu wote. Na alichokifanya Ali Shabani Kamwe, afisa habari na mawasiliano ya Young Africans, ni kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, ni kuweza kuhakikisha.